Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, langu jina naitwa Emmanuel Josephat Sanga na hii ni Kakwale TV. Leo tuko maeneo fulani hivi kwa producer anayefahamika kwa jina la Aidan au AZ Record. Tuko hapa leo ambapo wamekutanika wasanii wa mkoa wa Rukwa kwa maana ya wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie kuja kuandaa project au kufanya kitu kwa ajili ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Rukwa kwa ajili ya kumkaribisha katika mkoa wa Rukwa, lakini kufanya kitu cha tofauti kabisa. Nimeona leo ni kusogezea hawa jamaa ambao leo tuko nao hapa. Ni nini ambacho wao wamekiandaa kwa ajili ya mkuu wa mkoa wa Rukwa na ni kwa nini wao waliazimia kufanya hichi kitu kwa ajili ya mkuu wa mkoa wa Rukwa. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Nyuma ya kamera yuko Richard Mbalamwezi wakishirikiana na Nemes. Hebu twenzao tukajue jamaa wametuandalia nini cha tofauti kutoka hapa mkoani Rukwa na wanamwambia nini mkuu wa mkoa wa Rukwa haya kupitia nyimbo yao ambao wao wameandaa. Hebu twende Richard Mbalamwezi twenzao. Nilivyokuambia tupo katika studio za IZ Records, tuko na wasanii wa Bongo Flava wakichangamana kabisa na wasanii wa Bongo Movie. Hapa nipo na brother ambaye yeye hatujajua yuko husika upi, kama ni Bongo Movie au Bongo Flava. Lakini mwanzo nimekwambia kwamba wako Bongo Movie na Bongo Flava. Brother atakwenda katuambie mkusanyiko huu wa wasanii hapa AZ Record unamaanisha nini? Ni kipi ambacho wao wanakiandaa mkoa wetu wa Rukwa? Bwana brother, mambo vipi?
Ah, fresh kama ka.
Uko poa?
Niko poa mwanangu.
Bwana, kwa faida ya mtazamaji wa Kakwale TV angependa kufahamu unaitwa nani, lakini pia tunataka kujua mkusanyiko huu wa wasanii sababu kubwa ya nyinyi kuwepo hapa ni nini?
Kwa majina naitwa Elonize POG Classic, naimba Bongo Flava. Lengo na mazumuni la kukusanyika wasanii hapa ni kutaka kuimbia Rukwa yetu, mkoa wetu wa Rukwa, pia kumkaribisha mkuu wa mkoa wetu wa Rukwa. Kwa kikubwa ni hicho, nadhani ndio maana tumekusanyika wasanii kwa sababu wasanii ni kioo cha jamii. Tukiimba vitu vinaenda viral zaidi. Oh yeah.
Tunaona mkuu wa mkoa wa Rukwa ni mgeni.
Yeah.
Ninyi kama nyinyi umesema tayari mnamsifia na kumkaribisha. Nataka tuzungumzie pale kwenye sifa. Mkuu wa mkoa wa Rukwa ni mgeni hapa. Labda ni nyanja zipi ambazo nyinyi mtazitumia kwa ajili ya kumsifia?
Kikubwa kwanza natakiwa ajue mazingira aliyopo. Alafu kwenye kumsifia, nataka tumsifie kwa sababu tulichokiona karibu saa hizi ni kwamba ana utu na watu, ana love na watu. Kwa sababu tunataka tumjue kiundani zaidi, ila kwa tunavyomuona kwa haraka haraka tumepata mkuu wa mkoa mzuri.
Ninyi kama wasanii labda hakuna bifu yoyote ambayo inaingilia hapa katikati labda inayosababisha kwanza hapa wasanii mmekuja wote.
Wasanii bado ni wengi, nitakiwa waje sababu tunajua changamoto ndo kama hizi.
Nini sababu ambayo unadhani wasanii hawajaja wote?
Sijajua, ila kwa binafsi yangu mimi napendaga kwenda na muda, sijajua kwa wenzangu.
Okay. Bwana huyo ni mmoja kati ya wasanii ambao tuko nao hapa. Bwana, acha tuende kwa msanii mwingine ili tunaye pia akatueleze ni nini ambacho wao wamekiandaa kama wasanii wa mkoa wa Rukwa. Nyuma ya kamera Richard Mbalamwezi, twenzao. Bwana, mambo vipi? Niko na wadau hapa kama unavyoona. Hawa jamaa nao pia ni wale wale wasanii wa Bongo hivyo nisije nikawasemea Bongo Flava kumbe ni Bongo Movie. Bwana, mambo vipi?
Shwari kama good good.
Uko poa? Bwana, kwa faida ya mtazamaji wa Kakwale TV nataka kujua unaitwa nani?
Q Shine.
Q Shiner. Bwana anaitwa Q.
Yeah. Shine.
Ameshine kinoma noma bwana. Kwa faida ya mtazamaji pia wa Kakwale TV nataka kujua huu mkusanyiko wa wasanii hapa mmekuja kufanya nini kwanza?
Kwanza nishukuru kwa sababu si wasanii, kawaida yetu sisi tukipataga jambo watu tunakutana na tuna share idea, tunafanya kile ambacho kinakuwa kimetuleta.
Sasa kilichowaleta leo hapa ni nini?
Kilichotuleta hapa ni kutengeneza nyimbo ya mkoa.
Nyimbo ya mkoa.
Yes.
Sasa mkoa kivipi? Unajua mkoa ni mkubwa, sasa nyimbo gani ambayo nyinyi mtatengeneza leo?
Nyimbo ambayo tunatengeneza cha kwanza ni ya kumsifia huyu, sijajua sasa kama ni mbunge, sio, unajua mimi sifuatilie sana.
Mkuu wa mkoa.
Ya mkuu wa mkoa. Ana karibuni wiki moja hivi ndio ameingia kwenye madaraka. Kwa hiyo sasa tunataka tuzungumzie changamoto zetu ambazo tunazipata kama sisi vijana ambao tunakuwa, umeona. Lakini pia tumsifie kwa yale ambayo atafanya kwa sababu tayari ameshaingia kwenye nani.
Ukiwa kama Q Shiner, ni kitu gani ambacho wewe umeshakiandaa special kabisa ambacho unajua wasanii wengine wote hawajakiandaa kwa ajili ya mkuu wa mkoa wa Rukwa mpya Mheshimiwa Queen Sendiga?
Kwanza mimi watanani wataenjoy kwa sababu mistari yangu tu ambayo nimeandaa ni mistari mikali sana.
Umeandaa kwa nyanja zipi labda vitu gani vya tofauti labda uko unamfuatia mkuu wa mkoa akiwa Iringa pale, mambo gani anayoyafanya labda baada ya kutimu tu mkoa wa Rukwa wewe ukamfuatilia ukaona mkuu wa mkoa yuko hivi yuko hivi, basi mimi nigongee hapa.
Kiukweli Kufuatilia sijafuatilia sana na hata alikotokea huko, lakini sema nini, kwa ajili ya kumsurprise kuna vitu vingi tu ambavyo navifanya mimi kwake. Kwa sababu hata kama akisikiliza yeye mwenyewe ataona kabisa kwamba ni nini kilichotokea.
Kwa hiyo unafanya unatunga zile tungo za kuhisi tu kwamba atakuwa yuko hivi.
Natunga tungo zinazoishi kabisa kwamba hata kama akisikiliza anajua kabisa kwamba huyu aliandika. Alifikiria vizuri na akafanya kitu kwa hiyo unajua.
Okay. Bwana huyu hapa anaitwa Q Shine. Leo tuko naye katika Kakwale TV. Mimi bado naendelea, niko na jamaa wengi sana. Lakini tulikuwa na Pop Up hapa ametukimbia. Jamaa namjua sana, ameshatukimbia. Lakini tutamtafuta tu ni wapi ameenda, tutajua kwa kumpata. Bwana Ben Mixi. Jamaa hawa ni jamaa ambao unawafahamu, ndio maana unaona naenda na wataja majina yao kwa sababu tumeshafanya nao vitu vingi. Bwana Ben, mambo vipi kwanza?
Bwana poa sana kama kawa.
Uko poa? Bwana umeshine.
Kawaida.
Mtu anataka kujua kwanza hivi huu mkusanyiko, mtu anajiuliza ni wa nini, labda kuna mtu amekuja kumkamata.
No, huu ni mkusanyiko wa wasanii wa hapa mkoani Rukwa na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuandaa nyimbo ya mkoa ya kumkaribisha mkuu wa mkoa mpya.
Ah, mimi nikajua mmekuja kupiga kidude kwamba kuna mtu labda alimsema mtu.
No.
Sasa mbona naona wanaume tu, wanawake siwaoni, shida nini labda?
Wanawake wapo. Hujaona kule nyuma.
Ah, wanawake wa maana yani wale wanaoimba wanawake sijawaona hapa.
Wanawake wanaoimba. Nafikiri labda inawezekana ikawa ni taarifa haijawafikia, lakini naamini kama huwezi kujua, inawezekana wakawa hapo na mambo yao mengine.
Umepata utulivu.
Kama kawa.
Bwana wewe unaitwa Ben Mix. Sasa brother, tunataka tujue. Umeshasema mkusanyiko umekuja kufanya project. Hatujajua hiyo project ni ya nini na inahusu nini. Hebu tuambie, inahusu nini?
Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba mkusanyiko huu ni kwa ajili ya kuandaa nyimbo ya kumkaribisha mkuu wa mkoa mpya.
Nani anaitwa sasa?
Mkuu wa mkoa mpya anaitwa Queen Sendiga.
Wewe kama Ben Mix, ni kitu gani ambacho wewe umekiandaa cha tofauti ambacho unahisi mkuu wa mkoa wa Rukwa mwenyewe akikisikia kitapenya, yani kitamuingia na hivyo?
Kwanza kabisa kwenye nyimbo nataka nimueleze kwamba mkoani Rukwa tuna vivutio vingi sana kama maporomoko ya Kalambo kule, tuna vivutio vingi, so nataka nimueleze kwamba aelewe kwamba hivyo vipo.
Hebu tupe laza kidogo.
No, unajua tunaandika bado, kwa hiyo bado tujaingiza, lakini si ni wasanii, so tutafanya kitu kizuri, naamini tutafanya kitu kizuri.
Okay, huyo anaitwa Ben Mix bwana, bado wako wengi sana hapa. Ben, mimi nikuache uendelee kuandika.
Yeah.
Bwana, tuanze kwa wengine tena. Hawe jamaa tumeshaongea. Bwana, huyu jamaa kama mtamkumbuka vizuri, mimi simsemi jina lake, lakini nyinyi watazamaji wa Kakwale TV mtakuwa mnamkumbuka anaitwa nani, lakini sasa cheo chake baba wawili. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Hebu watazamaji wa Kakwale TV wale wapya, hebu waambie unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Dad Killer. Ni msanii wa trap, rap pamoja na hip hop.
Ah, jamaa umenizidi urefu. Mimi nisidhania hapo, sidhania hapo, sogea. Simamia hapo hapo, mimi nasimamia hapa, hapo hapo tu. Huyu jamaa sijui Masai. Bwana, Dad Killer. Watu wanataka kufahamu mkusanyiko huu ni wa nini?
Kwamba
Huu mkusanyiko yani ni wa nini?
huu mkusanyiko mimi nilipewa tu taarifa kama msanii wa Sumbawanga wa mkoa wa Rukwa, nilipewa taarifa kwamba siku ya leo tarehe ngapi hii kutakuwa kuna nyimbo ambayo hiyo nyimbo inahusiana na kumsifia kiongozi mkuu wa mkoa ndugu nani unamfahamu nadhani.
Anaitwa Mheshimiwa Queen Sendiga. Hebu sema tuone.
Mheshimiwa Queen Sendiga.
Hivyo hilo jina la
Hiyo Sendiga ndo aga inanitoka toka.
ila Queen.
Queen aga naikumbuka sana.
Ah, sawa. Sasa tunataka tujue ukiwa kama dada, wewe kama wewe kwenye swala zima la kurap umeandaa kitu gani au umechagua kivutio gani au umechagua kitengo gani ambacho unahisi ukiingiza kwenye mistari ukakiimba mkuu wa mkoa kitamshawishi?
Kwanza kabisa mimi nimeandika vitu vichache sana, Kwa mimi, kwa imani zangu mimi naona ni kitu bora ambacho naweza nikaa nimekifanya. Ni kitu bora na pia kitamvutia pia mheshimiwa, lakini pia na watazamaji, wasikilizaji, maana hii nyimbo itatoka paka video. Yeah.
Kwa hiyo wewe unadhani ni kitu gani ambacho, yani hebu tutajie hata kimoja, yani kile ulichokiandaa ili kunishawishi yani.
Au bado ndo kwanza unatunga lakini ni idea?
Nishatunga.
Sasa twende hata kimoja, yani usiimbe lakini useme mimi sekta ambazo nitazisifia labda sekta ya maji, labda vivutio, karibu mkuu wa mkoa wa Rukwa kuna vivutio vingi hivyo.
Amna, sijasema vivutio wala sijasema nini. Yaani mimi nimeongelea tu, yani nimeongea tu yani kawaida tu, lakini ni kitu ambacho yani nimeongea tu kawaida, nimeongea kuhusu yani mila na desturi zetu wa Fipa, si unajua? Basi.
Lakini wewe kama Msukuma afu Masai kwa mbali Msukuma hivi, wewe Wafipa umewajuaje?
Amna, mi labda nimwite rafiki yangu hapo. Hapo ndo nasema kwamba mi ni nani? Mi sio Mmasai, mi sio Msukuma, mi ni Mfipa. Labda nimwite rafiki yangu Pop Rapa. Oa Pop Rapa.
Hapo tutamfuata tena kule kule akatolee maelezo. Bwana huyu ni Dad Killer lakini yupo yani amekuwa juu sana kama Masai fulani hivi Msukuma hivi, lakini amekataa, amesema yeye ni Mfipa.
Ndio muulize vizuri. Eti Brother Rich, mimi ni Masai.
Dadi, tunataka tujue ni kwa nini tunataka tufahamu kwa ufupi kwanza kuhusiana na swala zima la tunaona mmekuja wasanii wa Bongo Flava wa kiume tu. Hatujaona msanii yote wa kike ambaye labda ambaye tungemuona hapa na yeye amekuja kuwasupport. Wewe unadhani shida ni nini?
Kwanza kabisa mimi nahisi tu ni kwa wasanii wa kike ni ule userious walionao wenyewe kwanza kabisa na ushirikiano. Unajua kiongozi wa umoja wa wasanii alituma message akasema kwamba jamani, saa 3:30 mfike hapa. Umeona? Kama unavyojua sisi wengine tuna shughuli zetu. Kwa hiyo tukajikuta tumewahi on time kabisa, yani ile saa 3:30 tuko hapa, tumekaa hapa, lakini wanawake wamefika sio zaidi ya watano. Yani sio zaidi wala mimi naona wawili tu hapa.
Sijawaona hapa.
Umeona? Lakini messages zinatumwa, wanasema kwamba wanakuja, kwa hiyo watafika nahisi.
Okay, huyo ni Dad Killer lakini amenikimbia mara ya kwanza na sijajua anakimbia nini. Huyo anaitwa nani?
Pop Rapper King, mwili mdogo ila sound ya bufa.
Anaitwa mwili mdogo lakini sauti ya nini?
Sound ya bufa.
Hebu sema Queen Sendiga.
Queen Sendiga.
Sema tena.
Queen Sendiga.
Bwana, hili jina inabidi wasanii wote wa mkoa wa Rukwa likae sana mdomoni. Queen Sendiga.
Nimekosea?
Eh?
Nimekosea?
Haujakosea.
Ah, hapo sawa.
Queen Sendiga. Bwana anaitwa Pop Rapper lakini wengi wanapenda kumuita King wa muziki, akajiita na mwili mdogo.
Ila sound ya bufa.
Sasa Pop, sisi tunataka kujua kitu kimoja hivi. Kwanza leo mmekusanyika hapa ukiwa kama King, najua wewe angalau unaweza lazima una kacheo fulani hivi, unaratibu ratibu mambo. Hebu niibie siri, ni nini kinaendelea hapa
Ah, nadhani hapa tupo tumekuja studio hapa tunaandaa ngoma ya mkuu wa mkoa mpya kwa ajili ya kumkaribisha. So nadhani hapa tunaendelea kuhamasishana ili tulete kitu kizuri zaidi.
mpaka sasa hivi? Wengi wamesema ni wimbo wa mkuu wa mkoa, lakini tunaona bado mko nje, hamjaingia studio kufanya project. Mpaka sasa hivi ni nini kinaendelea?
Nadhani tupo kwenye process za mwisho kwa sababu kuna kitu fulani kimekosekana hapa. So nadhani ndo kilichofanya bado hatujaingia kwenye studio kwa sababu pia producer ametoka. Sasa kama ametoka ina maana lazima aje yeye ndo tuingize sauti.
Nyinyi kama wasanii wa Bongo Flava, brand yenu hasa mnaitumiaje tumiaje? Yani seme mnajilinda vipi? Kwa sababu tumeona mko maeneo ya public sana,
Hata simba wenyewe mbugani waga akae peke yake. Mkiwa wengi sidhani kama mtu anaweza akakuvamia. Ndio maana mimi huwezi ukanikuta labda natembea tembea mtaani peke yangu au nini. Ndio maana nina walinzi. Ila ujue kila mtu ni uwezi ukajua kila mtu ni wa kawaida tu kwamba hata akizurura usiku saa ngapi, yani hana shida yoyote.
watu wana hamu labda siku hiyo wimbo wa kumsifia au kumkaribisha mkuu wa mkoa wa Rukwa unatoka, watu wanatamani kusikia, je, sauti ya Pop Rapper humo ndani itasikika?
Tutegemee viwili, sikike au sisikike, ila na 90% itasikika.
Itasikika.
Yeah.
Bwana anaitwa Pop Rapper, lakini mimi sijaishia hapa, hao ni wasanii wachache nilokuletea, lakini twende sasa kwa CEO mwenyewe, chief mwenyewe aliyewakutanisha wa jamaa hapa. Twende tukapata kujua mawili matatu pia kutoka kwake. Je, ni utaratibu gani ambao mpaka sasa anaufanya ili wasanii waweze kumaliza project, na yeye kama yeye labda hii idea aliambiwa na nani na alishawishiwa na nani ili kufanya hichi anachokifanya leo. Hebu tuende kwa CEO. Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV? Niko na CEO kama nilivyokuambia, tutazungumza naye. Hasa tunataka kujua kutoka kwake ni nini ambacho kilimsukuma yeye kufanya hii project, Lakini sio kufanya tu, ni nani ambaye alimshawishi na mpaka sasa hivi wasanii wako hapa, ni nini kinaendelea na mkakati gani yeye kama CEO ameshaupanga ili wasanii waweze kufanikisha ili swala ambalo limewaleta hapa. Mheshimiwa, mambo vipi?
Safi safi.
Habari ya majukumu?
Nzuri nzuri.
Aise, pole na majukumu na pole na kuratibu shughuli.
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea, kazi inaendelea kama kawaida.
Lakini pia kwa faida ya wale ambao ndo mara ya kwanza wanakuona, wangependa kufahamu pia unaitwa nani, lakini pia wajue zile ngazi zako au zile kofia ulizopewa ukiwa ndani ya Tanzania.
Asante. Kwanza kabisa mimi naitwa Alex Philemon. Ni naibu katibu mkuu wa Shirika la Maendeleo na Utunzaji wa Mazingira Tanzania. Niko ngazi ya taifa, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa wasanii mkoa wa Rukwa. Tunajishughulisha na sanaa na tunajishughulisha pia na mambo mbalimbali, kwa sababu nikisema nitaje vyeo vingi kulingana na muda itatuchukua pia muda kuchukua hii interview. Hayo.
Okay, tunataka tufahamu mpaka sasa hivi tunaona wasanii wako hapa, ni kundi kubwa la wasanii. Ni nini kinaendelea?
Nipende kushukuru. Hizi taarifa tulizitoa ni ghafla. Nilipopata wazo nikamshirikisha producer Aidani. Aidani ni mtu ambaye amekuwa akisupport sana umoja wetu wa wasanii, kwa sababu ni miongoni mmoja kati ya watu ambao wamesajiliwa pia ni wana umoja. Kwa nilimpa wazo na yeye akasema mimi mwenyewe nilikuwa na wazo hilo kwa tutengeneze kitu kwenye mkoa wetu wa Rukwa ambacho kitahamasisha kampeni za maendeleo na kitasaidia pia kutangaza vivutio vya mkoa wa Rukwa. Lakini mbali na yote tukaona ni vizuri pia tumwandalie mkuu wa mkoa surprise. Yes, maana tulikuwa tumepanga pia tumwandalie wimbo special kwa ajili yake ambao ni kama kumpongeza kwa Mheshimiwa Rais kumheshimisha na kumleta kwenye mkoa wetu wa Rukwa ili tuweze kufanya naye kazi pamoja. Kwa hiyo tukaona kwa kuwa kuna tukio pia la Mwenge linakuja na linakaribia, tukaona ni vizuri tuandae wimbo ambao utamlenga pia mkuu wa mkoa kumpongeza, lakini mbali na kumpongeza kutangaza pia vivutio vya mkoa wa Rukwa, lakini mbali na kutangaza vivutio vya mkoa wa Rukwa kutangaza pia kampeni za maendeleo. Kwa sababu tunazungumzia msanii, msanii ni kioo, na sisi ndo tunafikisha ujumbe kwenye jamii moja kwa moja tofauti na watu wengine. Kwa hiyo tukaona tuisaidie serikali kwenye kutangaza kampeni za maendeleo na kuangalia na kushuhudia vile vitu ambavyo serikali imefanya ndani ya mkoa wetu wa Rukwa na wengine waweze kuona na kujifunza pia.
Tumeona kuna idadi kubwa tu ya kundi la watoto wa kiume, ambayo hili swali nimeuliza hata kwa baadhi ya wasanii lakini sijapata majibu ambayo yamenyoka vizuri. Nataka tufahamu pia kutoka kwako, ni kwa nini kundi kubwa la wanaume limekuwa kubwa tofauti na kundi kubwa la wanawake, ambavyo labda tungetarajia kwamba wanawake ndio wangekuwa wengi kuliko wanaume, lakini tunaona wanaume ndio wengi kuliko wanawake. Ukiwa kama mwenyekiti, changamoto ni nini hapo?
Anaweza nikasema hamna changamoto kwa sababu wengi pia wamenipigia simu, wasanii pia wa kike. Nilijaribu kuwashauri nikawaambia huu wimbo tulioandaa ni wa mkoa. Na tunapozungumzia mkoa, icon ya mkoa ni wasanii pia, ndio wanasaidia pia kutangaza mkoa wetu wa Rukwa. Kwa asilimia kubwa wasanii ambao walikuwa wamenipigia simu wa kike, wengi ndio wanaanza kuimba, uwezo wao bado sio mzuri. Na nyimbo ambayo tunaenda kuiandaa ni nyimbo ambayo itawakilisha mkoa wa Rukwa. Na kuna baadhi ya wasanii ambao wakifanya vizuri zaidi inaweza ikawatoa pia sehemu walipo na wakafahamika kimataifa zaidi. Kwa hiyo sasa kwa upande wa wasanii wa kike tumewapa muda waendelee kujipanga kufanya mazoezi, watakuja kushiriki kwenye kazi nyingine na tumewasihi katika hilo.
Okay, tunataka tufahamu uwepo huu wa wasanii ni wasanii wote, na kama sio wote, labda ni nani ambaye amekosekana na uwepo wake wewe ungeupenda awepo hapa, angefanya kitu cha tofauti na wasanii ambao wapo?
Wasanii ambao hawapo wengi wako nje ya huu mkoa na wameenda kufanya kazi ambayo inatuwakilisha sisi kama mkoa pia, kwa sababu tuliwabariki, serikali pia ikawabariki. Wako Bagamoyo wameenda kusomea sanaa. Mwanzo walienda kushiriki mashindano wakafanya vizuri. Hivi tunazungumza pia wamerudi pia. Kuna Hyper pia lakini kuna Search. Hawa ni wasanii ambao ni pure kabisa wako kwenye umoja wa wasanii. Na nilitamani sana wawepo kwenye hii project. Lakini kwa bahati mbaya kwa kuwa wameenda kutuwakilisha kimataifa zaidi na wametoa baraka zao na wamebariki, na nashukuru Mungu wale wote ambao walishiriki pia kwenye nyimbo za nyuma wapo wote. Na mtawasikia sauti zao na wamejipanga vizuri na wanashirikiana pia kupeana mawazo ili kitu ambacho kitatoka kiwe ni cha international zaidi.
Ni msanii yupi katika hawa ambaye wewe una wasiwasi naye kwamba anaweza asifanye vizuri, au ni msanii yupi ambaye wewe una uhakika naye katika hawa ambaye unadhani atafanya vizuri na yeye ndio umempa kipaumbele zaidi?
Wote wako vizuri, wanajua kuimba, wanajua kuimba na Lengo kubwa ambalo limenifanya mpaka saizi niko hapa, wajue ni kitu gani ambacho wanatakiwa wakiimbe. Yaani wajue lengo kuu la kuandaa wimbo ni nini. Kwa hiyo nishawaelekeza ni kuhamasisha kampeni za maendeleo, lakini pia itaenda sambamba na kutangaza vivutio vya mkoa wetu wa Rukwa vyote. Tuna Kalambo, tuna Mlima Itwelele, tuna vitu vingi sana. Lakini pia kumpongeza mkuu wetu wa mkoa mpya kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumleta aweze kufanya kazi na Wanarukwa. Na sisi tumempokea na ndio maana tumeamua pia tumuingize moja kati ya watu ambao watasemwa kwenye ule wimbo. Yes.
Asante. Huyo alikuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Mheshimiwa Alex Philemon ambaye tulikuwa naye hapa na amezungumza mambo mengi sana yanayohusiana na tukio hili ambalo leo liko hapa. Ni nani ambao amewamisi na amewasema, lakini pia anategemea nini kutoka kwao hawa ambao wapo hapa. Mimi sina la ziada. Hebu tuende labda tukajaribu kuona kama tunaweza tukapata mtu mwanadada ambaye anaweza akafanya kitu hichi ambacho kiko hapa au ambaye ameshaandaliwa kufanya hichi kitu. Hebu tuende kwanza tukamuone. Kama tutamkosa basi nitakuwa ndio mwisho wa interview yetu. Kama tutampata na yeye pia atapata wasaa wa kuongea mbele ya kioo cha Kakwale TV. Nyuma ya kamera Richard Mbalamwezi, mimi ni Masanga Nemes pembeni twenzao.